Swala jingine muulizaji anasema, tunaomba kufahamishwa kirefu juu ya kichinjwa cha Eid al-Adha kuhusu wanyama tofauti. Jawabu ya wenye ilmu, udhiya, yani kichinjo cha siku ya Eid al-Adha, kimesuniwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na udhiya inakuwa katika wanyama wa namna tatu: mbuzi au kondoo, ng'ombe na ngamia. Kwa hivyo haisihi chini ya mbuzi, kwa maana mtu mfano hawezi kuchinja kuku hata ikiwa atakuwa idadi kubwa kiasi kwamba thamani yake itakuwa kuliko mbuzi mmoja. Kwa hivyo kuku hawezi kutosheleza kwa ajili ya kichinjo cha al-Adha. Itakuwa ni mbuzi au ng'ombe au ngamia. Na mbuzi ni kama kondoo vile vile, kwa maana mbuzi au kondoo hii ni namna moja, kisha ng'ombe, kisha ngamia. Na wanatakiwa wawe katika umri unaotakikana, wamefikia umri ambao umewekwa, ndio watatosheleza kwa ajili ya udhiya. Katika kondoo anayetosheleza ni yule ambaye kafikia umri wa mwaka mmoja, na kuna kauli hata miezi 6. Kwa hivyo kondoo ambaye anatosheleza kwa ajili ya kuchinjwa kwa udhiya ni yule ambaye kafikia mwaka mmoja, na kuna kauli hata miezi 6. Na akiwa dume au mke ni sawa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhahi kwa kondoo dume wawili. Kwa hivyo mtu anaweza kuchinja akiwa mmoja uwezo wake, au anataka kuongeza ziada, ni hiari yake, lakini kwa uchache achinje mmoja ambaye katimia mwaka mmoja. Mbuzi ni yule ambaye katimiza miaka 2. Kwa hivyo mbuzi anatakiwa atimize miaka 2 ndio atatosheleza kwa ajili ya udhiya. Mbuzi mmoja au kondoo mmoja anamtosheleza mtu mmoja katika udhiya au familia moja. Kwa maana ikiwa mtu yuko peke yake, basi anachinja mbuzi mmoja, au ana family vile vile anachinja mbuzi mmoja. Kwa hivyo ikiwa mtu ana family hata kuna watoto yani wengi, basi madam ni familia moja wanakula pamoja wote chakula chao kimoja, basi mbuzi mmoja anatosheleza, ila wakitaka wenyewe kufanya ziada. Kuhusiana na ng'ombe ni tofauti kwa mujibu wa miaka yake. Ikiwa ametimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, basi ng'ombe huyo anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Yule ambaye katimiza mwaka akaingia mwaka wa pili, basi anamtosheleza mtu mmoja. Sio kama wanavyodhania watu kwamba ng'ombe yoyote tu anatosheleza watu 7 na ngamia yote anatosheleza watu 7, bali ni kuna umri. Ikiwa umefika umri fulani atatosheleza mtu mmoja au zaidi, anaweza kutosheleza kwa zaidi ya mmoja. Kwa hivyo yule ambaye ng'ombe ambaye katimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili atamtosheleza kwa udhiya mtu mmoja au familia moja. Yule ambaye katimiza miaka 2 akaingia mwaka wa tatu anaweza kuwatosheleza watu watatu au familia tatu. Na yule ambaye katimiza miaka 3 akaingia mwaka wa 4, huyo atatosheleza watu watano au familia 5. Na ambaye kazidi kuliko hapo, akatimiza miaka 4 akaingia mwaka wa 5, huyo ndio ambaye atatosheleza watu 7 au familia 7. Kwa hiyo ng'ombe ambaye anatosheleza watu 7 au familia 7 ni yule ambaye kaingia mwaka wa 5. Kuhusu ngamia ni kama ng'ombe isipokuwa tofauti ndogo. Yule ambaye ngamia aliyetimiza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, vile vile anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Kisha aliyozidi kuliko hapo, kwa maana kaingia mwaka wa 3 au kafikia mwaka wa 4 au kafikia mwaka wa 5, yani kuanzia aliyokuwa katika ingia mwaka wa 3 mpaka kufikia miaka 5, huyu ni ngamia ambaye anawatosheleza watu watano au familia 5 katika udhiya. Na alozidi kuliko hapo, kwa maana katimiza miaka 5 na kaingia mwaka wa 6, katimiza 5 akaingia mwaka wa 6, huyu ndiyo ambaye atatosheleza watu 7 au familia 7. Kwa hivyo ngamia aliyokuwa ameingia mwaka wa pili anamtosheleza mtu mmoja au familia moja. Alafu zaidi ya hapo kuanzia miaka 3 mpaka 5 anatosheleza watu watano. Yaani yule ambaye katimiza miaka 5 kuanzia 3 mpaka 5 anatosheleza watu watano au familia 5. Alozidi kuliko miaka 5, yani akishaingia mwaka wa 6, basi ndiye ambaye anawatosheleza watu 7 au familia 7. Kwa hivyo hivyo ni kuhusiana na umri wa hao wanyama ambao wanatosheleza katika udhiya. Ama kuhusu mambo mengine ni kwamba wawe hawana aibu, yani hawana dosari, hawana illa. Na miongoni mwa illa ambazo zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo mane. Imekuja katika hadithi iliyosimuliwa na Al-Bara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, arba'un la yujzina fil adahi, yani wanyama wanne hawatoshelezi katika udhiya, kwa maana hawakubaliki. Al-aura'u albayinu awaruha, aliyokuwa chongo ambaye chongo yake inaonekana wazi wazi, kwa maana ikiwa jicho lake limetaathari kidogo tu, lina athari, lakini sio chongo hasa, linaona japo kidogo kidogo, au lina weusi au wekundu, lakini sio chongo hasa, hapana neno. Aliyekuwa hafai ni yule ambaye ni chongo, chongo yake iko wazi kabisa, jicho moja halioni kabisa. Walmaridhatu albayinu maraduha, na aliyekuwa mgonjwa, ugonjwa wake uko bainifu, yaonekana wazi wazi, lakini akiwa mgonjwa kidogo tu, yani mpaka umchunguze na unamjua, hapana neno. Walarjau albayinu dhalauha, na mlemavu ambaye kilema chake kinaonekana wazi wazi. Na hapa zaidi kilema hapa kinakuwa cha miguu, kwa mfano anachechemea mguu mmoja, anauburura. Kwa hivyo ikiwa wazi wazi anaonekana na kilema miguuni, basi huyo atakuwa hafai kwa ajili ya udhiya. Ama ikiwa mpaka umchunguze na unahisi kama kidogo pengine anachechemea, hapana neno. Walajfau allati la tunqi, yani alikuwa kakonda mwembamba ambaye hana shahamu. La tunqi manake hafanyi kabisa shahamu katika mwili wake, kwa sababu amekonda sana. Kwa hivyo huyo vile vile hafai. Na lengo ni kuchinja yule mnyama ambaye anapendeza kabisa na amekamilika, yani kwa umri na vile kuwa hana dosari yoyote, kwa sababu mtu kila akitoa kilichokuwa kizuri ndipo sadaka yake inakuwa nzuri mno, na ndipo ibada yake inakuwa ina ujira zaidi. Kwa hivyo asichague kile kinyofu kigonjwa akakichinja kwa ajili ya udhiya, hivyo atakuwa yani hataki fadhila, lakini ndo kaona hana budi, watu wanachinja naye achinje. Kwa hivyo Mtume sallam amesema hawa wanne walikuwa na aibu hizi nne katika wanyama hawafai kwa ajili ya udhiya. Kwa hivyo Udhiya kama tulivyosema ni sunna iliyotiliwa nguvu, lakini kwa yule ambaye ana uwezo. Yule ambaye hana uwezo basi yani haimfalii kukopa kwa ajili ya kuchinja. Ikiwa hana uwezo basi hapana neno, hii ni sunna, sio kitu cha wajibu. Lakini mwenye uwezo anatakiwa asiache kuitekeleza sunna hii, apate ujira uliomo ndani yake na fadhila za udhiya. Na wakati gani wanachinjwa? Mtu anatakiwa achinje baada ya sala ya Eid. Yule ambaye anachinja kabla ya sala ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nyama yake ni kitoweo tu au ni mboga kama wanavyosema wengine kwa ajili ya watu wake, lakini sio udhiya. Udhiya anatakiwa mtu achinje baada ya kusali Eid al-Adha. Kwa hivyo hapa pana tanbihi wale ambao wanachinja mbali na waliko, wanatakiwa wawasiliane na wale ambao wamewakilisha wawachinjie, kwamba kisha sali yule ambaye anachinjiwa ndio wawasiliane na yule ambaye anamchinjia kule aliko, kwamba tayari ameshasali, kwa hivyo anaweza kumchinjia, ili asimchinjie kabla yeye kuwa amesali Eid. Wallahu a'lam.
Naam, huu ni ukamilisho kuhusiana na kichinjo cha udhiya. Vipi kitumike? Nyama iliyochinjwa katika udhiya inatumika namna gani? Maulama wanasema igawiwe sehemu tatu. Sehemu moja ya kula siku ile ya Idi, na sehemu ya pili ya kuweka akiba kwa ajili ya siku ya pili na ya tatu, na sehemu ya tatu itolewe sadaka. Sasa nini kisa cha mgao huu? Imekuja katika hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, amesema daffa ahlu abyatin min ahli albadiya hadarat al-adahi zaman Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani walikuja watu wa upande wa Bedwi, yani watu wanaokaa katika albadia, yani mabedwi. Walikuja kundi wakati wa kuchinjwa udhiya wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idakhiru thalathan thumma tasaddaqu bima baqiya, akawaamuru kwa kuambia wekeni akiba kwa siku tatu, yani wekeni akiba kile ambacho mtatumia siku tatu katika hizi nyama zenu, kisha toeni sadaka kilichobakia. Na lengo lake ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watoe sadaka kiasi kikubwa kwa ajili ya hawa mabedui waliokuwa wana haja, yani maskini, na wamekuja kwa ajili ya kupata sehemu katika ile nyama iliyokuwa imechinjwa na watu wa Madina. Kwa hivyo akawaamuru wasiweke akiba zaidi ya kile ambacho watatumia siku tatu. Baada ya hapo asiwe kabakisha mtu nyumbani kwake kitu katika nyama ya udhiya. Anasema Bibi Aisha, falamma kana baada dhalik, yani baada ya mwaka ule, qalu ya Rasul Allah inna an-nasa yattakhidhuna al-asqiya min dhahayahum yajmuluna minha alwadak. Akasema Bibi Aisha baada ya mwaka ule, yani baadaye watu wakamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wakifanya viriba kutokana na udhiya zao. Na viriba ni kile chombo kinachofanywa kwa ngozi kwa ajili ya kuhifadhia maji, kiriba cha maji. Kwa hivyo ngozi za wale wanyama waliochinja walikuwa wakizitumia pia kwa kufanyia hicho chombo cha kuhifadhia maji ya kunywa, kiriba. Kwa hivyo ilikuwa wakizitumia zile ngozi kwa kufanyia hizo asqiya, jamu ya siqa, yani viriba ambavyo vinatumika kuhifadhia maji.
Yajmuluna minha alwadak, na katika riwaya kanu yattakhidhuna min dhahayahum alasqiya wayajmuluna minha alwadak, yani walikuwa wakitumia ngozi za wanyama wao wa udhiya kufanyia hivi viriba, na walikuwa wakiyayusha shaham za hizo udhiya zao ili kupata mafuta kutokana na zile shaham. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama dhak, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, na nini kilichozuia wasifanye hivyo? Qalu nahaita an tukala luhumul adhahaya ba'da thalath, wakamwambia wewe umekataza nyama za udhiya zisiliwe baada ya siku tatu, kwa maana mtu aweke cha kutumia siku tatu, baada ya hapo iwe kilichobaki chote akitoe sadaka kwa hawa mafakiri waliokuja kutaraji watapewa. Ndipo akasema sallallahu alaihi wasallam, innama nahaitukum min ajli dafa allati daffat fakulu waddakhiru watasaddaqu, nilichokukatazeni au sababu ya kukukatazeni ni kwa ajili ya wale mafakiri waliokuja makundi Madina kwa ajili ya kutaka wagawiwe katika hii nyama, lakini sasa kuleni na wekeni akiba na toeni sadaka. Kwa hiyo ilikuwa kabla ya hapo amewakataza wasiweke zaidi ya kile ambacho watatumia siku tatu, na kuna riwaya zinasema kwamba baada ya siku tatu kisiwepo kitu katika lahma ya katika nyama za udhiya katika nyumba ya mtu, kwa maana asiweke cha kutumia zaidi kuliko siku tatu, kilichobaki chote atoe sadaka kwa wale mafakiri walikuja kutaraji watagawiwa katika hii nyama. Lakini walipokuwa na wale pia wamepata hali nzuri na hawakuhitajia tena kuja Madina kwa ajili ya kutaka kugawiwa hii nyama, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa kuleni na wekeni akiba na toeni sadaka, kwa maana hata ikiwa mtachoweka akiba kitazidi kuliko cha kutumia siku tatu, hapana neno. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim na Abu Dawud na Nasai, Al-Baihaqi na Imam Ahmad. Kwa hiyo hapo ndipo maulama wakasema kwa uchache mtu atoe sadaka thuluthi ya kichinjwa chake, alafu thuluthi moja anaweza kutumia na nyingine anaweza kuweka akiba hata kama itatumika zaidi ya siku tatu. Na hukumu ya hii sadaka maulama wamesema sio wajib, kwa sababu katika baadhi ya riwaya kaulizwa Bibi Aisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza kula nyama lakini zaidi ya siku tatu, lakini alikusudia kwamba watu watoe sadaka sehemu nyingi kwa wale mafakiri. Na katika baadhi ya riwayat kasema laysat biazima, yani hii makatazo haya makatazo ya wao kula yani kilichozidi kuliko wanachotumia siku tatu hayakuwa ni makatazo ya kuharamisha. Kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema si lazima kutoa thuluthi, inaweza katoa mtu chini ya thuluthi, lakini inapendeza kama atatoa thuluthi ya kile kichinjwa chake, na akitoa kali kuliko thuluthi hapana neno. Bali katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, anasema bali hata mtu ikiwa atakula yote, kwa maana atakula na kulisha wageni wake, kama watakuja wageni kwake au ni mtu ambaye anatarajia wageni wanakuja daima katika siku zaidi, kwa hivyo kama itatumika yote kwa ajili ya kuwalisha wageni wake, pia hapana neno, isipokuwa kama ataweza atoe japo kidogo kwa mafakiri watakaokuwa wamehudhuria au katika majirani waliokuwa mafakiri, awape japo kidogo, na si lazima awape nyama mbichi, bali hata hiyo iliyopikwa. Kwa hivyo kutoa hii nyama ya udhiya si lazima iwe nyama mbichi, hata kama mtu kapika kwa ajili ya kuwalisha wageni wake wanaokuja, akichukua sehemu katika hiyo nyama iliyopikwa kuwapelekea baadhi ya mafakiri, Vile vile hapana neno au inatosheleza, kwa sababu huku kutoa kama alivyosema sio kwamba ni lazima, lakini inapendelewa kwa ajili mafakiri walikuwa wana uwezo kuchinja wapate na wao kula katika hii nyama ya udhiya. Wallahu a'lam.